Ninamungoja Bwana arudi tena, nitamlaki ajapo mawinguni, atanileta juu mbinguni kwa Baba, alikoniandalia makao ya raha. Atanifuta machozi Bwana wangu, nitasahau shida za ulimwengu, nitafurahi pamoja naye kule. Kilio na kusaga meno kwa waliokosa. Ninamungoja Bwana arudi tena, nitamlaki ajapo mawinguni, atanileta juu mbinguni kwa Baba, alikoniandalia makao ya raha. Atanifuta machozi Bwana wangu, nitasahau shida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anatuagiza tupige kelele. Wahubiri wote ulimwenguni siku ya leo wako wanapiga kelele. Wakati mwingine huwa nahubiri hapa, alafu naenda kwa nyumba na keti chini naanza kuangalia runinga. Ule ujumbe nimehubiri hapa napata kule kwa runinga pia wahubiri wamehubiri. Mpaka ninashangaa, hatukuambiana, hakuna mtu aliambia mwingine, lakini wao wanahubiri ule ujumbe. Piga kelele, usiache, paza sauti kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Israeli, nyumba ya Yakobo, dhambi zao. Kosa la mtu wa Mungu ni la aina gani? Kosa la mtu wa Mungu ni kwamba Kristo amekuja, lakini mtu wa Mungu hajui. Kristo amezaliwa, Kristo akahubiri Injili, Kristo akafa, Kristo akafufuka, Kristo anataka kurudi, lakini mtu wa Mungu hajui, mtu wa Mungu haelewi, hajui na hajafahamu mpaka leo. Ndio Mungu anaagiza Isaya, piga kelele, maana watu hawa ni wagumu, hawaelewi, hawafahamu kwamba Kristo amezaliwa, kwamba Kristo amekuja akahubiri Injili wakaikataa, tena Kristo akafa, tena Kristo akafufuka, bado wakasema wanafunzi wamemuiba. Kristo amekaa mkono wa kuume wa Baba, anatawala waliokufa na walio hai, anarudi mara ya pili ulimwenguni, lakini watu wa Mungu na nyumba ya Yakobo bado wanatenda dhambi, bado wanatenda dhambi. Ni nani anaelewa? Wanatoka kanisa hili wanaenda kanisa lile, wanatoka kanisa hili wanaenda kanisa lingine, wakitafuta Kristo, wakitafuta miujiza, wakitafuta wapone, wakitafuta wabarikiwe, wakitafuta wafunguliwe. Ni nani atakayefahamu au ni nani atakayefahamisha ulimwengu, kanisa lielewe na kufahamu kwamba watu wa Mungu wako na Mungu wao? Maana aliumba mtu kutoka katika mmoja, watu wote kutoka katika mmoja, Adamu na Hawa, akawaweka katika uso wa nchi, akaweka mipaka ya makazi yao ili wamtafute Mungu wao. Biblia inasema ingawa hata ni kwa kupapasa papasa wakamuona, maana hawi mbali na kila mmoja wetu. Na sasa kama yuko na wewe na wewe haumuoni, yeye yuko na wewe na wewe haumuoni na hausikii, hauhisi kazi ambazo anazifanya, unamtafuta kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee mmoja alikuwa na ugonjwa wa sukari, akauza shamba, akapata shilingi 100,000, akaenda Mombasa, Kumtafuta Isaki, kwa sababu amesikia wamemwambia ukienda huko utapona. Mzee hata hakuona Isaki, alienda akatoa shilingi 100,000 na akapona na akarudi nyumbani. Akatoa 100,000. Vile niliwashuhudia wiki lililopita, kuna mfalme ambaye alikuwa ni mtaifa, akapigana vita na Israeli, Israeli wakampiga vibaya sana. Akarudi nyumbani akatoa mtoto wake sadaka kwa miungu yao. Mungu akakasirika na Israeli, maana hawakumtolea dhabihu yoyote walipoenda vita. Akaacha yule mtaifa akawapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inakuuliza, je, wewe wasikia wanapopiga kelele? Wewe unaelewa wanapopiga kelele? Piga kelele, usiache. Wahubiri watu wangu kosa lao. Nyumba ya Yakobo waambie dhambi zao. Maana hawa ni watu walioitwa kwa kusudi la kwenda mbinguni. Hawa watu ndio waliitwa kwa kusudi la ufalme. Hawa watu ndio waliitwa kwa kusudi la baraka. Hawa watu ndio waliitwa kwa kusudi la uponyaji. Hawa watu ndio waliitwa wawe vichwa wasio mikia. Israeli waliitwa wawe mbele wasiwe nyuma. Waambie dhambi yao. Waambie kizuizi cha mema yao. Waambie kinachosababisha mtu ako kanisani ameokoka na ana magonjwa ya laana. Ana magonjwa ya laana. Ana umasikini wa laana. Anajikuna umasikini. Ni mlaani, ana ulaani wa laana. Si kwamba Mungu hajawahi kumbariki, lakini akishika pesa anafanya kula kama kesho hatakuwepo. Ana ujinga na upumbavu wa laana. Maana haongozeki, haagiziki. Leo tumeliombea kanisa asubuhi ya leo. Nehemia anasema waliposoma Biblia maneno yakanena hivi. Maneno yakanena hivi. Watenge mataifa Waamoni na Wamorabi, wawatenge kutoka katika taifa la Israeli. Maana walipoona Waisraeli wanaenda Kanani, wakaita Balaamu awalaani. Ijapokuwa Mungu alibadilisha laana ikawa baraka. Wawatenge. Kuna watu wako kanisani wako na hila, wanaharibu ndoa za watu, wanaharibu biashara za watu, na ni Wakristo. Fitina wako namba 1, kusengenya na kufanya mtu hata aache kazi, mtu aache mumewe, aache mkewe, mtu aache biashara. Wana hila, wanasababisha hata kwaya ikakataa kuimba. Uchochezi, hata injili ikose kuhubiriwa. Vile tunaomba hivi tukienda kwa mkutano, Mungu atutenge na watu kama hao. Siku ya mkutano wao wagonjwa waende hospitali. Wengine ni waizi, kazi yao ni kuiba, kuangalia bagi za watu na kuiba. Waamorati, Waamoni, Wayebusi, watu wasioweza kuokoka. Sasa ile wanapanga mkutano, hao wanaanza kupanga vile wataimba. Sasa ile wanapanga mkutano, wanapanga vile watakuunganisha watu. Wanapanga mkutano, hao wanapanga vile watatongoza wanawake na wasichana na wavulana. Wanapanga uovu. Mungu akasema waondoeni watu wa Mungu. Kosa lao ni hilo. Watu wanakuja kuomba watafute baraka, watu wanakuja kuomba wafunguliwe, watu wanakuja kuomba wapone. Hata hivi tumefunga tunaomba, mwingine tangu tufunge hajawahi funga hata siku moja. Yeye huwa anakula tu. Sema kanisa letu linafunga. Tuko katika maombi. IPC tuko katika maombi. Yeye mwenyewe hayuko katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwenyewe hayuko katika maombi. Yeye mwenyewe hayuko katika saumu. Na Yesu alisema kuna mengine yako kwako ambayo hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Wewe usiyeombea kanisa, wewe usiyeombea wahubiri wakuhubirie ukweli, usiyewaombea wahubiri wahubiri siri ya Kristo. Maana Biblia inasema, Paulo akasema tuombeeni sisi tuwe na uwezo, tuwe na hekima, tuwe na maarifa ya kuhubiri siri ya Kristo. Wewe usiyeombea mhubiri ahubiri siri ya Kristo, anene neno ambalo wewe unalitenda, alafu Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Shetani akushangaa kuangalia aseme, ai, huyu mtu anaungama, huyu mtu anatubu, kwani huyu mtu anataka kuacha dhambi? Piga kelele usiache. Piga kelele usiache. Wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo waambie dhambi zao. Makosa ya nyumba ya Yakobo, hao ndio waliyemzaa Yesu. Makosa ya nyumba ya Yakobo, hao ndio waliyemlea Yesu. Hao ndio walisikia unabii. Hao ndio waliotabiri kwamba yuaja anazaliwa kutoka kwa mwanamke, atakuja kuokoa watu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bado wako kama watoto wadogo kanisani, haki zao hawazipokei. Kosa la watu wa Mungu, dhambi ya Mwisraeli, dhambi ya Yakobo. Wacha tusome kitabu cha Wagalatia. Kosa lao, kosa la mtu wa Mungu na dhambi ya Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wagalatia, acha tusome 4:1 mpaka 4. Kama umepata utusomee Wagalatia.
Galatians chapter 4, verse 1 to 4. It says, "Now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be the Lord of all, but is under tutors and governors until the time appointed of the Father. Even so we were children, were in bondage under the elements of the world. But when the fullness of the times was come, God sent forth his Son, made of a woman, made of under the law."
Tusome katika Kiswahili.
Nasoma. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukimilikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, alizaliwa chini ya sheria.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Je, wewe bado ni mtoto? Biblia inasema ijapokuwa wewe ni mrithi, lakini bado ni mtoto. Mali yako imewekwa chini ya wakili. Sasa ukiwa mtu mzima utachukua hiyo mali. Utachukua hiyo mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kosa la watu wa Mungu ndio hilo. Kosa la nyumba ya Yakobo na dhambi zao ndio hizo. Wanajua, walijua na wanajua wako kanisani, lakini kuna kitu kimewashinda. Kuna kitu kimewashinda. Wakisema wacha dhambi, hawezi kuacha dhambi. Makanisa haya yamejaa. Jana nilikuwa na Na msali asipozini na wewe hawezi kukutumikia. Na tunaenda huko. Msali ni rafiki yako. Tena unaenda wamama wengi ambao wako hawana wanaume. Analeta msali amuombee pamoja na mpango wake wa kando. Msali anamuombea na mpango wa kando. Sasa ananiuliza swali, Bishop, sisi tuko katika makanisa, tena makanisa ya kiroho, lakini sisi tunaenda kwa msali akuombee wewe na mpango wako wa kando. Hili ndilo kosa la nyumba ya Yakobo. Hii ndio dhambi yao. Si kwamba wajui Mungu, si kwamba wajui Kristo alikufa kwa ajili yao, si kwamba hawaelewi, si kwamba hawajafundishwa. Wanakaa kanisani, Biblia inasema wanakaa kanisani kama watu wangu, tena wanasikiza kama wengine wanavyosikiza, lakini hawafuati lile neno linalowafundisha. Hawafuati, wanatafuta faida yao. Hilo ndilo kosa. Yesu alikuja ili atuokoe. Yesu alikuja ili atukomboe. Yesu alikuja ili atuponye. Yesu alikuja ili atubariki. Yesu alikuja atufungue kutoka katika minyororo na kamba za nira za shetani ambazo alikuwa ametufunga. Tunatumikishwa sisi ambaye tuko na haki mbele za Mungu. Biblia inasema kosa lao ndio hilo. Kosa lao ndio hilo. Kristo alikuja, lakini je, wanajua Kristo alikuja? Kila mtu ako na nia yake. Ako na nia yake. Anaenda kanisani lakini ana nia yake. Anafanya kazi ya Mungu lakini ako na nia yake. Anatafuta faida yake mwenyewe. Tusome hicho Kiswahili vizuri. Hicho Kiswahili kisome vizuri pole pole watu hao waelewe.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto, tulikuwa tukimilikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke.
Je, wewe unaelewa hivyo? Tulipokuwa watoto tulikuwa tunamilikiwa na dunia. Tulimilikiwa na dunia. Ndugu anafanya kudanganywa tu na watu wa dunia. Dada anafanya kudanganywa tu na watu wa dunia. Watu wa dunia. Mdunia anakudanganya wewe hata usimtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye anamtumikia Mungu. Jumapili yuko na bahasha kubwa anapelekea priest wako, father. Lakini wewe atakwambia ni ujinga. Ni ujinga. Mimi huona Wakatoliki. Sisi hapo hata ukaenda kuzikia mtu wako, wewe ndio utatoa. Wewe ndio utatoa umtolee, umpikie pole wewe. Lakini Mkristo mwongofu wa makanisa ya kiroho kukupa pesa, atapatia bishop wake pesa kama vile Catholic. Niliona wakizika mtoto wa Profesa Ngome. Misa ya kwanza shilingi 50,000. Misa ya pili shilingi 60,000. Na walifanya misa tatu. Na wanapelekea father. Lakini enda uzike, atapatia mataifa pesa, awape mataifa, awape. Asante kwa kunisaidia kazi. Lakini mtu wa Mungu hata ampe amwambie, hey, bishop au pastor, ulinizikia mtu wangu pastor, nimekuletea bahasha ndio hii imejaa pesa. Biblia inasema mnashindwa na mataifa. Kristo alikufa na bado sisi tuko utumwani, na sisi ndio tunajua, mtaifa hajui. Mtaifa hajui. Wewe Mkristo ndio unajua kwamba Kristo alikufa. Alikufa kukuchukua wewe akutoe utumwani mwa shetani. Lakini wewe bado unarudi huko. Bado wewe ni mtumwa, umetekwa nyara na shetani na fitina hauachi. Umetekwa nyara na shetani na chuki hauachi. Umetekwa nyara na shetani na wizi hauachi. Umetekwa nyara na shetani uzinzi na usherati hauachi.
Tuko nayo wivu na tamaa. Hata leo watu wataenda jehanamu wengi. Maana mtu kutoka asubuhi yuko tu mtandaoni, anaangalia tu wanawake wale wako uchi, anaangalia wanaume wale wako uchi, anaangalia hapo ndipo anakesha. Na ni Mkristo, anasema Bwana asifiwe. Roho aliye ndani mwake si roho wa Kristo. Hasa Mungu anapokuja kwako anakuangalia roho imechafuka. Unaangalia mama mtandaoni, ukienda nyumbani kwako unataka utendewe vile wanatenda mtandaoni. Na huyo mkeo ni mshamba mwenyewe, hujawahi mfundisha. Sasa unaacha nyumba yako, unataka wanawake wa mtandao, na hao wana roho ya umalaya, si wake za mtu wale. Kristo alikuja. Biblia inasema unapokuwa mtoto, urithi wako unachukuliwa na mtu. Kama umeangalia hivi haujui, hujui wewe ndio bwana wa yote. Mashamba umewachiwa, magari umewachiwa, kila kitu umeachiwa, lakini yako chini ya wakili, hujaambiwa ati hizi vitu ni zako. Huwa anapatiana mfano rahisi sana. Unaacha mtoto na yule mlinzi anayeitwa maid. Sasa maid anakukalia na mtoto, wewe unaenda kazini, umeacha maziwa, umeacha vitu vizuri kwa ajili ya mwanao, lakini maid atakula hizo vitu zote, alafu afanye vitu vitu tu, hata akoroge uji wa mruru, uji bila sukari, ampatie mtoto wako akunywe. Unapotoka kazini utajua mtoto wako alikunywa maziwa au hakunywa. Utajua. Hivyo ndivyo tulivyo bila Yesu. Hivyo ndivyo tulivyo bila Kristo. Uko na haki lakini hauna uwezo wa kutumia haki yako. Sasa mtoto hajui maziwa ameachiwa. Yeye hajui kwamba kuna napkin zile safi. Huyo mtoto anaweza kesha na uchafu. Uchafu hajui, akilia anapigwa makofi na hali anatakana kubadilishwa. Lakini ukikuja wewe, unaambiwa mtoto alilia tu, sijui tumbo ilikuwa inamuuma. Unapata mtoto anakuja tu, analala na anasikika. Hiyo ni vocabulary. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri atakuja kutafsiri hiyo kusikika ndio nini? Haleluya. Hawa anapika kwikwi. Kwikwi ni ile kilingiso. Bwana Yesu asifiwe sana. Makosa ya mtu wa Mungu ni hiyo. Sisi tumelelewa katika imani, tumelelewa katika kanisa, tumefundishwa, lakini mpaka leo wewe ni mpingaji. Unapinga injili, unapinga uponyaji, unapinga kumtolea Mungu, kila kitu unachoambiwa wewe unapinga, unakataa, unasema haiwezekani. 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 Mtu anaweza, hakuna kitu kama hiyo. Lazima utafute daktari. Na daktari mwenyewe anasema sisi madaktari tunatibu, lakini anayeponya ni Mungu. Wewe uko na Mungu wewe, hilo ndilo kosa lako. Hiyo ndio dhambi yako. Uko na Mungu wewe, lakini wewe hauamini huyo Mungu huyo. Unaamini daktari, daktari anayemwamini Mungu. Ndio watu wamehangaika usiku na mchana, wanaenda kwa madaktari, wanapoteza pesa mingi kwa ajili ya nini? Miili iliyoumbwa na Mungu, si mtu. Mtu hakutengeneza mtu. Mtu alitengeneza gari, akatengeneza chombo kama hiki. Mtu alitengeneza hiyo keyboard. Anaweza tengeneza hiyo keyboard, anaielewa, ikiharibika anaweza irekebisha. Lakini mtu hawezi kurekebisha mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Mungu peke yake ndiye anajua sehemu zako na anajua mahali pamekoseka. Umwamini Mungu. Hayo matibabu unaenda tu kwa sababu watu wanaenda matibabu. Lakini mponyaji wako ni Mungu. Anaweza kukuponya. Tena ukuwe na hiyo imani. Kosa letu ni hilo. Tunaweza inua mganga, tuinue mhubiri, tuinue daktari, tuinue kila mtu kuliko Mungu mwenyewe, mwenye miujiza, mwenye ishara, mwenye maajabu. Sasa tunaporudi Betheli utaelewa hayo maneno. Tusomee tena kifungu cha kwanza tu peke yake.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote.
Mrithi akiwa yeye ni mtoto mdogo, hayuko tofauti na mtumwa. Anafanana na mtumwa. Yeye ni mrithi ndio, lakini anafanana na mtumwa. Kwa sababu vile mtumwa anavyokula na kunywa, yeye pia atakula na kunywa hivyo hivyo. Maana Benz na maprado, kila kitu ni cha baba yake. Haelewi, hajui hilo kwa sababu ni mtoto. Kwa nini ni mtoto? Biblia inasema mpaka umri ambaye aliamriwa kwamba akifika miaka 18, basi wewe wakili, wewe uliyekuwa unakula mali ya huyo mtu, basi mregeshee kila kitu chake, mashamba yake mregeshee, magari yake mregeshee, mregeshee kila kitu, pesa zake za akaunti kwa banka mregeshee. Makosa ya Mkristo ndio hayo. Tumeokoka, tunadai Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu, tunadai tumejazwa na Roho Mtakatifu, tumedai tunajua Yesu, lakini shida tuliyonayo kumwamini huyo Yesu akutoe katika shida, kama ni yeye aliyekuja kwa ajili ya dhambi zako, yeye aliyeteswa kwa ajili ya dhambi zako, aliyepigwa kwa ajili ya magonjwa yako, aliyeteswa tena na hazina. Biblia inasema ako na hazina, fedha na dhahabu ni vyake. Juzi tulijifunza hapa, anasema mbingu na nchi vimejaa mali yake. Ni nini wewe unataka? Ni nini wewe unataka? Na mbona huwezi kufuata sheria ya kupata hizo vitu? Maana unafundishwa sheria ya kupata hizo vitu. Kila kitu kina sheria yake. Ukitaka hiki fanya hii, ukitaka hiki fanya hii, ukitaka hiki fanya hii. Lakini wewe unapoambiwa fanya hii, unafuata ya mganga peke yake. Ya msaada, hata msaada akikwambia kuja saa 8 ya usiku utaenda. Lakini Mungu akinena na wewe akwambie, wewe sasa nenda utoe nusu ya mali yako uniletee mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema yule aliondoka akakasirika sababu alikuwa na mali nyingi. Mbona hakutoa sehemu ya hiyo mali? Kuna ahadi nyingi wapendwa, zile Mungu ameahidi watu wake. Kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ametamka katika hii Biblia. Kuna maagizo mengi ameagiza watu wa Mungu. Kuna kiapo amekula kwa ajili yako wewe. Amenena maneno mengi kwa kukuponya. Amenena maneno mengi kwa kukubariki. Amenena maneno mengi kwa kukuhifadhi. Anasema mimi nitakulinda, mimi Mungu wako nitakupigania, nitakuonyesha nguvu za mkono wangu. Lakini sasa wewe ambaye unaambiwa hizi vitu unaelewa na unamjua Kristo, maana alisema mtakapoomba neno lolote kwa Baba kwa jina langu, aminini mmepokea. Hiyo imani uko nayo? Na je, wewe uchukua nafasi ukamuomba Mungu mwenyewe, ukamwambia shida zako, ukamuelezea mateso na matatizo ulionayo? Na je, unapoomba unaamini kwamba amesikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Soma ya pili.
Bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Baba ameamuru wakati. Wakati utakapofika, wakili hata kama alikuwa anakula vizuri, wakili hata kama alikuwa amechukua gari la huyo mzee anaendesha, kama unasikia kesi zile ziko huko Nairobi, Sajenga Karuma, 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 sijui Karuma, kesi ziko kotini. Watu walikuwa matajiri, leo wamekufa, mahali yote wakili yako nayo. Watoto wanahangaika, mashamba yamechukuliwa na mawakili. Siku inafika, wanaambiwa rudishieni hao watoto haki zao. Wakati umefika. Ambia jirani, wakati umefika dada, wakati umefika ndugu, mwambie, muangalie kwa uso, mwambie it's time now for the people of God to take what is theirs. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vile tulikuwa tunajifunza juzi tukiomba, tukikiri kwa vinywa vyetu, tukiungama kwa kinywa chako, wewe taja hilo neno. Name it. Name it and claim it. Name it, claim it and take it. It's yours. Ulikuwa hujui, ulikuwa huelewi, ulikuwa haufahamu, lakini leo unajua, leo unaelewa, leo unafahamu kwamba hakika mali ya ulimwengu huu ni mali ya Bwana. Uzima na uhai tele ni wa Mungu, na alipigwa akafa kwa ajili ya uzima huu, akakununulia kwa damu ya dhamana. Tusomee tatu.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukimilikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Yes, tulipokuwa watoto Sasa kumaanisha sisi ni watu wazima. Leo sisi si watoto tena. Mwambie jirani, wewe si mtoto tena. Wacha kusumbua kanisa. Wacha kuhangaika kwenda kwa waganga, kwenda kwa wasali, kwenda kila mahali tunatafuta uponyaji, hatunatafuta uambiwe kinachosumbua wewe na mumeo. Wewe mwenyewe unakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kinachokusumbua, kinachosumbua ndoa yako unakijua wewe. Umefundishwa, unajua, unaelewa wewe Muisraeli wewe. Wewe mwana wa Yakobo, unajua una kiburi, unajua una madharau, unajua wewe ni mzinzi, msharati, una wanawake umejaza, unajua. Usidanganye watu. Usidanganye watu. Unaenda kwa mganga na wewe mwenyewe unajua makosa yako. Wewe unaenda kwa mganga na unajua dhambi yako. Wewe unajua wewe si mke. Hata wewe mwenyewe ukikaa peke yako unajua mimi si mke, mimi ni kaidi. Ndugu anakuja ati siku moja amekupenda. Mama fulani, umenyamaza tu hata uiti. Mama fulani, umenyamaza tu. Mwisho unaongea peke yako. Wanaume wengine hata hawana akili. Wewe ndio unasema baba ya watoto wako hana akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Sasa sijui kinaniitia nini? Ulikuwa unatakaje? Sasa unatokezea sasa. Ulikuwa unatakaje? Wengine hamna kazi. Makelele mama fulani, umetoka huko umeniletea nini unaniitaita? Huko ndiko kukaribisha. Hiyo ndio karibu sasa ya mzee wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza dada ni kweli lakini oh, ni kweli. Uliza tu dada ni kweli. Maana mimi niliwaona wamama bwana. Wamama wale walikaribisha mzee kwa shangwe na nderemo. Mzee hakuna kitu amebeba, anamkaribisha, anamshika, anamchezea, anafurahi, anachezea mzee wake. Anachezea mzee wake, anachukua baisikeli anapeleka kwa nyumba. Niliwaona mimi. Lakini leo wako wapi? Wamekauka kau, akiona mzee ndiye anachukua jerrycan anaenda mtoni. Au anaanza kufakia nyumba akiimba wimbo ya uongo. Heri ni jina, hakuna heri ni jina kwako. Anataka mfakilie vumbi. Simama huko nje niko nafakia. Una vituko vya kusababisha mume atoroke. Jasho la asubuhi tangu ulale, uamke haujaoga, umeparara parariro, matiti moja iko nje imetokezea huku. Ni kamisi yenyewe umevaa imeraruka upande. Ati uko kwa boma yako. Mimi siendi kwa maboma ya washirika. Sasa unampata ameparara yenyewe. Amefunga kaniki yake. Sasa nakuona bishop karibu na inaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unafanya vitu kimakusudi kukwaza. Unafanya vitu kuchukiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema makosa yetu ni hayo. Na ndugu naye hata akaambiwa ndugu, hapa kiberiti kimeisha. Mafuta hakuna leo. Jibu litakuwa kali, kwani hizi pesa zinaokotwa au mshahara wanapata kila siku na wake wajinga kama wewe. Mama ya watoto wako mjinga kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Hayo ndio makosa yetu ndugu. Wewe unatafuta kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini majukumu huyataki. Huyataki. Wewe unataka ukienda kwa hoteli ukunywe chai na chapati na maandazi na mayai, ukule kuku, unakuja nyumbani wamepika mboga unasema tumbo inakuuma. Tena unataka upendwe, upendwe kabisa, wakupigie magoti. Ndio watu wanatafuta mpango wa kando. Mwingine akalalamika, Bishop, sasa ndugu hata akupigiko simu. Hata kukupigia tu simu aseme hello sweetheart, my honey, how are you? Hakuna. Simu hizo utaona tu anachati na wanawake wengine tu na kupigia wanawake simu wengine. Lakini apigie mkewe. Nimekumiss dada, uko wapi? Nimekaa hata nikaona picha yako kwa hewa tu. Si ukuje nikuone. Acheke tu, acheke meno tu. Angaa. Afurahi, abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Makosa yetu ndio hayo. Dhambi zetu ndio hizo. Mali zetu tunapeleka kwa malaya. Kibeti ukitaka ukifika kwa wanawake Wa kibeti kizito. Hata unahesabia malaya, cheki balance kwa account iko ngapi? Sasa malaya anacheki simu yako. Lakini wacha upate dada amechukua simu hata kwa bahati mbaya anasongesha apanguze meza. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kosa lao. Kosa lao wapendwa. Nyumba ya Yakobo hii ina dhambi. Ina dhambi. Hata ukaambiwa nyinyi mnachukiana, unakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watahubiri hapa injili, wacha chuki. Wapendwa, wacha chuki. Lakini ndugu na dada wanachukiana, lakini hawajui wanafanya nini? Wanachukiana. Hata wacha upate tu kiatu yako ulikuwa umeweka hapo, alafu upate amesongesha. Vita vikali, nani alisongesha hiki kiatu? Ulikuwa una nia gani kusongesha hiki kiatu? Hili sanduku langu nani amepekua pekua nguo zangu? Ulikuwa unatafuta nini? Vita, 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 kukosa amani. Pendo haliko ndani mwao. Pendo la ndugu limepoa, limeondoka haliko. Chuki ndio imejaa, hasira ndio imejaa, uchungu ndio umejaa. Kwa nini usipate magonjwa ya mataifa? Kwa nini magonjwa ya mataifa yasikupate wewe ambaye unakaa maisha ya mataifa na wewe ni mwongofu? Haya, tusome. Bado tuko watumwa na hali yetu, tunataka na kuwa wenyeji wakubwa. Mali yote ni yetu, sisi ni warithi. Lakini mbona sisi bado hatuelewi, hatufahamu kwamba huyo Kristo aliyezaliwa na mwanamke huyu tuko na yeye na ako ndani mwetu, anaishi ndani mwetu, mbona tunahangaika? Tusomee.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Amezaliwa Yesu ili atuokoe. Amezaliwa Mwana wa Mungu ili atuponye. Alikuja kwa hao walioteswa, hao walio katika nchi ya mauti, awatoe katika mauti, awatoe mautini, awaingie uzimani, awaingize uzimani, awatoe katika umasikini, awapeleke katika utajiri, awaondoe kule kunakokosa amani, awapeleke kule kuliko na amani, awatoe mali hakuna upendo, kuna farakana, awapeleke kwa pendo, awapeleke kwa kuelewana na kuelewana na kuelewana, ili wapate mali. Ndugu na dada waelewane, wanene neno moja, wakubaliane kwa neno, wakalifanye, wakafaulu katika lengo lao na kusudi lao la ndoa yao. Kosa lao ndio hilo, hawaelewani. Dada akisema hivi, ndugu anasema hivi, ndugu akisema hivi, dada anasema hivi. Piga kelele usiache, piga kelele usiache. Wahubiri wa viwango kosa lao, na nyumba ya Israeli dhambi zao. Siku zimefika wapendwa, dunia inaenda mwisho. Vile Petro anasema mwisho wa kila jambo umefika, mwisho wa kila neno umefika. Maisha yanaendelea kuwa magumu, lakini je, yatakuwa magumu kwa mtu ambaye Biblia inasema Mungu ni jua na ni ngao tena. Yeye anayekuangazia, yeye aliyejaa hekima na maarifa, anayekufundisha usiku na mchana, akuonyeshe mahali hazina yake iko, kwa sababu wewe ni mtumishi wake. Anasema mtumishi wangu atakula, mtumishi wangu atakunywa, lakini ninyi kuna wengine watalala njaa. Wewe ulale njaa kama wao wasiomjua Mungu. Wewe ni wa nani? Je, umekuwa mtu mzima? Umetoka utotoni? Swali hapa kwa ajili ya Wagalatia linauliza, umetoka utotoni, unafahamu? Unaweza kuwa na imani kama punje ya haradali, ambao uamini kidogo tu, useme wacha leo tu niamini, nione kama ni ukweli au ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha tusome maahadi zile alituahidi mingi sana. Tusome Isaya 29. The book of Isaiah 29, let's read 18 up to 20. 29, 18 up to 20. We have very many promises that God has promised us, but truly, why can we receive them? Why can we possess all the promises, all the vows that God vowed to our fathers? Read for us Isaiah 29, chapter 29, verses 18 to 20.
Isaiah chapter 29, Verse 18 to 20, it says, "And I will persecute them with the sword, with the famine, and with the pestilence, and will deliver them to be removed to all kingdoms of the earth."
29. 29, I think Isaiah 29, mine is not reading what you're reading. 29:18.
Isaiah chapter 29, verse 18 to 20. And in that day
Yes, that one.
shall the deaf hear the words of the book, and the eyes of the blind shall see out of the bastardy and out of the darkness.
Yes.
The meek also shall increase their joy in the Lord, and the poor among them shall rejoice in the Holy One of Israel.
Yes.
For the terrible one is brought to naught, and scorner is consumed, and all that watch for iniquity are cut off.
Yes. Are cut off. The witch doctors, the necromancers, the soothsayers, those who deal with you, those ones who curse you, they always put a spell on you. They put a spell. They put a spell on your business. They put a spell on your children. The Bible says they will come to naught. They will do nothing. It will be not. Whatever they do will be nothing. They will be destroyed. Na watu wataangamizwa. Watafanywa si kitu, watafanya makapi. Tusomee Kiswahili. Tusomee Kiswahili.
Isaya 29 18 mpaka 20, Biblia inasema, na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, na macho ya vipofu yataona katika upofu na katika giza.
Yes. Yes.
Wanyenyekevu nao wataongeza furaha yao katika Bwana, na maskini katika wanadamu watafurahi katika Mtakatifu wa Israeli.
Yes. Yes.
Kwa maana mwenye kutisha ameangamizwa, naye mwenye dharau amekoma. Nao wote watazamiao uovu wamekatiliwa mbali.
Wamekatiliwa mbali. Wale waovu wenye kupanga kuzuia watoto wako wasisome, waovu wanaotaka kuzuia mkeo asifanye kazi, wanaozuia mumeo asifaulu, watakoma. Watakoma. Hizi ahadi ni za kina nani? Hizi ahadi zote ni za kina nani? Ni zetu sisi waongofu, ni zetu sisi wa Kristo, ni zetu sisi watu wa Mungu wanaomwabudu Mungu wao, ni zetu sisi tunaomtumikia Mungu usiku na mchana, ni zetu sisi tunaoomba tukikesha katika maombi, ni zetu sisi tunaofunga tukikosa kukula kwa ajili ya Mungu wetu. Lakini hizi ahadi ziko wapi? Ili vipofu waone. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengine wanalala, ulikuja hapa kulala, si uende nyumbani ulale. Angalia macho unapika watu vikumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe shetani anakuambia ulale na wewe ndio mwenye shida. Hataki usikie ili uendelee kuwa mtumwa na uko na Kristo. Uendelee kukaa katika jela na wewe umefunguliwa. Uendelee kuwa masikini na baraka zote ni zako. Anasema vipofu wataona, wale hawana macho ya kuona hazina ya Bwana atawafungua tena na kuzibua macho yao. Ataondoa lile gofu limefunika macho yao, hizo mboni zitafunguliwa, waanze kuona hazina ya Bwana mali iko. Na viziwi nao watasikia na wataelewa na kufahamu. Wanyenyekevu nao watakuwa na ufahamu ndani ya mioyo yao, ili wafurahi, wachangamke. Unajua mtu mnyenyekevu hata kama hajasoma, mnyenyekevu atapata kitu kikubwa kuliko yule amesoma. Maana ni mnyenyekevu. Yeye ni mnyenyekevu tena ni mwaminifu. Wanatupa hapo kitu, anapata kiko. Wanamwambia enda fanya hivi, anaenda kufanya vile alivyoambiwa. Lakini mwenye akili anasema, kwani lazima nifanye hivyo? Lazima nifanye hivyo. Mnyenyekevu ni mtiifu. Mnyenyekevu ni mtu wa kuagizika. Mnyenyekevu ni mtu wa kufundishika. Hajui ndio, haelewi ndio, lakini yuko tayari kufundishika.
Mema ambayo Mungu alimuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Je, wajua kwamba hayo yote ni yako? Je, unaelewa wewe umetoka utotoni, wewe ni mtu mzima? Unajua kwamba hizi haki zinazotamkwa na kutajwa na Mungu ni zako wewe. Wewe unaelewa na kufahamu kwamba Kristo alikuja tena akafa. Alikuja kwa sababu gani? Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hakuja kwa ajili ya wenye haki, bali alikuja kwa ajili ya wenye dhambi watubu. Je, hii toba hii unaiamini? Wewe waweza kutubu? Je, waweza kutubu? Waweza kuchukua dhambi yako unayoiheshimu? Unajua kuna dhambi zingine unaziheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna dhambi za aibu sana. Kuna dhambi za aibu sana. Wengi hawakujiki mafundisho, sijui mtaelewaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza kukutumikisha kwa dhambi ya aibu sana. Ya aibu sana. Walikuwa wakitufundisha kwamba mapua yakikukosesha yapigwe, macho yakikukosesha yakatwe, masikio yakikukosesha yakatwe pia utapata watu ni vipofu, watu ni viziwi, watu hata wakipika chakula hata ikinukia mtu hiyo harufu hata haelewi, lakini ana dhambi ya aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako na dhambi ya aibu. Wazazi wakiondoka, anaingia bedroom ya wazazi, anachukua nguo zao zile chafu ambazo wametembelea ziko na jasho, anaanza kunusa. Huyo anacheka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana pepo wa ujinga wa upumbavu, lakini haelewi. Anakimbia, anaangalia mlangoni, hakuna mtu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anahukumu. Kuna watu hata wakaoga, hata wakajipaka mafuta, hawang'ari, wanaparara tu kwa ajili ya kudharau na kuhukumu. Hata ukampa sabuni, ile sabuni mzuri ile inakuwa inaosha mara moja, hiyo inaitwaje? Unasema tena unajificha. Inaitwaje? Sabuni inayoosha mara moja tu na inang'arisha. Ni waoga. Ndio pepo wa uoga. Wacha niulize wandugu. Hiyo sabuni inaosha mara moja na inang'arisha inaitwaje? Simupanua mdomo bwana. Sunlight. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaona watu hawaangalia hata TV, hata hiyo sabuni yenyewe hawajawahi nunua, inaitwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusomee tena ndugu.
Na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, na macho ya vipofu yataona katika upofu na katika giza. Wanyenyekevu nao wataongeza furaha yao katika Bwana, na maskini katika wanadamu watafurahi katika Mtakatifu wa Israeli. Kwa maana mwenye kutisha ameangamizwa, naye mwenye dharau amekoma, nao wote watazamiao uovu wamekataliwa mbali.
Wale wanaotazamia uovu. Yaani kuna wale watu wanakaa wakisema tuone kama atafaulu. Ati naye ameoa, tuone kama atafaulu. Ati naye ameanzisha biashara, tuone kama atafaulu. Ati sasa ati amepata kazi, tuone kama atafaulu. Ati akanajenga nyumba, wacha tuone kama atafaulu. Kuna wale wanaotazamia uovu. Kuna wale wanaotazamia uovu. Hata anaweza kuja akwambie, umejiweka kwa hii utaweza kweli? Najua hii maneno ya siku hizi, ni nani alikwambia uanze kufanya hii? Wewe utafaulu, wacha nikwambie. Fulani alijaribu akashindwa. Fulani akajaribu akashindwa. Sasa wewe utashinda, wewe utaweza wewe. Kwanza mwanzo wewe tu vile nakuona. Na pengine hata ni rafiki yako mwenyewe wa chanda na pete. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Ndugu, unataka kuoa? Unataka kuoa msichana gani? Nataka kuoa msichana wa fulani. So jiangalie kwanza. Jiangalie kwanza. Wewe hebu niambie, Familia yenu, historia yako, wewe huwezi hapo utoboi. Msichana wa watu unaona vile ameoga maji. Na ameoga maji, lakini maji hayatamuoa. Anataka mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Utavunjwa moyo mpaka uamini ujinga, uanze kutafuta makosa. Ah, dada, wewe unataka kuolewa kwa hiyo boma? Ndugu ananipenda, anakupenda na mama yako anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatazamia uovu. Biblia inasema kuna wale wanatazamia uovu, wanangoja, wale wao wanatabiri mabaya tu. Hakuna siku watakwambia kitu kizuri. Wanatafuta kukuvunja moyo. Biblia inasema hata hao watakomeshwa. Watakomeshwa. Hawatakuwepo. Ukianza kufanya kitu chako utafanya mpaka mwisho. Tulikiri juzi, tukaungama kwamba nitaanza biashara yangu tena nitafaulu katika biashara. Nitaanza masomo yangu tena nitakamilisha masomo yangu. Nitafanya hivi na kile. Unakiri kwa kinywa chako. You confess by your mouth and say, today I've decided to do this. I'll accomplish because I am a winner. I have power and authority. I have the knowledge from God. God's son. And because he is as his son, is shining upon me. He's enlightened my soul and my heart. I have an eternal eye. I'm seeing what people cannot see. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema vipofu wataona na viziwi nao watasikia. Basi tumalize tuombe sasa. Isaya tena tusome Isaya 41. Isaya 41 tusome 8 mpaka 12. Mungu ana ahadi nzuri sana. Na anaahidi akina nani? Anaahidi wewe mmoja wao. Lakini mbona tusipate hizi ahadi? Kwa nini hatuzipokei? Somee 8 mpaka 12. 41.
Isaiah chapter 41, verse 8 to 12, it says, But thou, Israel, my servant, Jacob whom I have chosen, the seed of Abraham my friend, thou whom I have taken from the ends of the earth, and called thee from the chief men thereof, and said unto thee, Thou art my servant. I have chosen thee, and not cast thee away. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yea, I will help thee, yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Behold, all they that were incensed against thee shall be ashamed and confounded. They shall be as nothing, and they that strive with thee shall perish. Thou shalt seek them and shalt not find them, even them that contended with thee, they that war against thee shall be as nothing, and as a thing of naught.
As a thing of naught. Wanaokupiga vita, wale waliokuteka nyara, waliokusudia kukuangamiza, nitawaondoa, nitafanya si kitu wale, nitawafanya kama makapi. Tena utawatafuta hautaona hata mmoja. Nitawaondoa wote wanaokutisha, wanaokutisha, wanaotishia uhai wako, wanaotishia uzima wako, wanaotishia baraka zako, wanaotishia mafanikio yako, wanaotishia watoto wako, wanaotishia mkeo, wanaotishia mumeo, wanaotishia kazi ya mikono yako. Nitawafanya si kitu. Tusomee Kiswahili. I'll bring them to naught. I'll make them nothing. Those are the promises to the people of God, the house of Jacob. But do they understand that Jesus came because of such a things? Can they actualize what God is speaking to them? Tusomee ndugu.
Isaya 41:8, Biblia inasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita Toka pembe zake. Nikikuambia, wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kiume wa haki yangu. Tazama, wote waliona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nao. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
Watakuwa sufuri. They will come to naught. Nothing. Nothing. Those are the promises. Hizo ndizo ahadi za mtu wa Mungu. Hizo ndizo ahadi za watu wa Mungu. Hizo ndizo ahadi za watu wa nyumba ya Yakobo, wana wa Israeli, waongofu, waliookoka, wanaodai Yesu ni Kristo na ni Mwokozi wa maisha yao, kwamba alikufa kwa ajili yao, akafufuka kutoka kaburini kwa ajili yao, alilipa deni kwa ajili yao, alifuta hati ya mashtaka ambayo walishtakiwa mbele za Mungu na Ibilisi, akairarua na akaikongomea msalabani, akalia, yamekwisha kwangu mimi, yamekwisha, hayako tena. Mimi si masikini tena, mimi siwezi kuolewa kwa mume mlevi. Huyu mlevi si mume wangu, huyu ni pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Unaambia Mungu, wewe Mungu ulinipa pepo, ulinipa mume, hukunipa pombe, ulinipa mume, hukunipa mlevi, ulinipa mume, ulinipa mtu mzuri, mtu anayejua kutunza mkewe na anatii amri za Mungu kama vile ulivyoagiza ukasema, enyi waume wapendeni wake zenu, yeye ananipenda. Huyo ndiye mtu wa Mungu. Huyo ndiye mtu wa nyumba ya Yakobo. Huyo ndiye mtu wa nyumba ya Yakobo. Dada wa kwangu ni wa ajabu, ananipenda, ni mtiifu, kila ninachomwambia anafanya. Maana shetani atakuhubiria. Naambia wewe unaona huyu mwanamke huyu, wewe ulifanya makosa wewe. Ukaacha wasichana wazuri hata ukachukua shetani mwenyewe ukaleta kwa nyumba. Sasa wewe muangalie, angalia vile anatembea. Wewe unaona wanawake anatembea hivyo. Alafu wewe mwenyewe unasema hapana. Alafu ukienda kutembea huko nje anakuonyesha unaonaje huyu, unaonaje huyu, unaonaje huyu. Sasa kazi yako macho ni pia, hata ukiwa na gari inafuata msichana tu kwa barabara. Maana wewe huna wako moyoni. Huna wako moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimtoa. Ulitolewa na shetani, akakupeleka akakupa mataifa huko nje. Wale wanaojua kuteka nyara za wanaume, Biblia inasema uzinzi wao na usherati wao uko kwa uso wao na uko kwa matiti yao. Sasa hata hana matiti, lakini anatengeneza matiti mpaka yatokee hapa. Anahakikisha matiti yametokea hapa, sasa akitembea kifua kiko mbele. Sasa vimatiti vikapa, sasa wewe macho yako unaangalia vimatiti ambavyo vilizeeka kama chapati, unaacha mkeo. Amevikunja kunja mzuri mpaka vinatokea kando ya sindiria hapo kwa kifua. Enda soma Biblia utaona. Hakuna kitu Biblia haikusema. Wewe kama wewe unafanya hivyo, hata wewe pia ni mtego. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Biblia inasema wanateka wanaume. Wanawinda wanaume na kuwateka kama pasa msituni. Ndugu, kuna ahadi uko nazo wewe. Penda mkeo. Kiri kwa kinywa chako kwamba huyu ndiye wangu huyu. Hao wengine ni wazuri, lakini Mungu aliwaumba wana wao. Huyu wangu ni mzuri na ni wangu mimi. Kabisa. Maana kuna kitu ulichoona kwake. Kwani ni yeye ulitongoza peke yake? Tulikuwa nao wengi. Nini ilikufanya ukachukua huyo? He is not my type. Amekuacha ni not your type, na wewe ndio uliacha baba yako na mama yako ukaenda. Kwani hukuwa na wengine? Shetani asitutumie. Biblia inasema tumekomaa, sisi si watoto tena. Haki zetu tumenunuliwa. Inatakana tusichukue, tuchukue haki zetu. Tuchukue haki zetu za urithi, tuchukue.
Atalifanya makosa, mimi nitaenda kwetu. Huyu mimi sitakaa naye, na anapata mimba anazaa mtoto mwingine. Huyu mimi, huyu tu nitamwacha. Nitamwacha na anapata mimba anazaa mwingine. Sasa utaenda lini? Ulize jirani utaenda lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Susarende useme baba huyu ni wangu mpaka kufa. Siendi, kuna mali nitaenda. Haleluya. Amen. Huyu ni wangu. Tena ni mzuri sana huyu. Wewe shetani ni muongo tu. Ni muongo. Si wewe ulifanya nikaacha baba na mama. Nikakataa baba yangu na mama yangu, na kulikuwa na chakula, kulikuwa na malazi. Niache. Achana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hao watu hao wanaokutakia mabaya, hao watu hao wanaotamka laana juu yako, hao watu hao wanaokuroga usiku na mchana, hao watu hao wasiokutakia mema, Biblia inasema ikiwa wewe utaelewa na kufahamu wewe ni nani, kama utajua na kuelewa wewe ni nani na wewe ni nani, wewe ni nani na ni wa nani wewe, ufahamu katika akili zako wewe ni nani na ni wa nani, na ahadi zako ni zipi? Ahadi zako ni zipi? Biblia inasema wale watu hao wanaokufuata hao wakikutakia mabaya, wanaopanga uovu juu yako, utawatafuta hata utaona hata mmoja hivi. Hapana. Utaona tu watu wanaokupenda. Wanakupenda tu, wanakuletea kitu, wanakubariki, wanakuletea kile unakosa. Ukikosa tu kitu, hey, leo nimetamani sukari na chai, ningekuwa tuna chai ningekunywa. Saa hii mtu anaingia saa hii na chai na sukari, mwingine anaingia na maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine anakuja na majani. Sijui kama wengine mmeshawahi ona kitu kama hicho kwa maisha. Unawaza kitu na unaona mtu anakuletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inawezekana wapendwa, ikiwa utajifahamu, utajielewa wewe ni mtu wa nyumba ya Israeli. Wewe ni mtu wa nyumba ya Yakobo. Uko na haki. Wewe ni mtu mzima. Wewe si mjinga. Wewe si mjinga. Wajinga wameisha. Wajinga wameisha. Wewe una akili wewe. Una neno la Mungu ndani mwako. Una hekima ya Yesu. Una maarifa ya Kristo. Tusomee twende kuomba ndugu.
Nawe Israeli, mtumishi wangu Yakobo, niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu, rafiki yangu, wewe niliyekushika mkono kutoka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hautawaona, wala wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
Hawatakuwepo. Wataondolewa. Wataondolewa. Je, unaelewa? Je, unafahamu kwamba ulikuwa wakati ulikuwa mtoto haki yako ilikuwa inakaliwa na shetani? Maana wewe ni mtoto, huelewi neno la Mungu. Sasa wewe umekuwa mtu mzima, unajua kwa kupigwa kwa Kristo wewe ulipona. Unajua damu yake ya dhamana pale Kalvari ilikukomboa, ililipa deni. Shetani hana haki kukushitaki mbele za Mungu tena. Wewe ni mwenye haki. Wewe ndiwe una haki ya kwenda kujishitaki wewe na kumwambia Mungu, mimi Mungu ni mwizi, mimi ni mwizi, tena mimi ni mzinzi, mimi ni msharati. Na kwa sababu ya wizi wangu ninajiibia hata mwenyewe. Ni mwizi najiibia. Kuna watu ni waizi wanajiibia. Mtu si mwaminifu hata pesa zake mwenyewe. Ona, huwezi kumpa pesa. Atumwambie pesa ati hii utanunua hii na hii. Anafanyia hesabu mpaka ahakikishe ameiba kitu katikati ya hizo pesa. Au asinunue vitu zote.
Hawezi kufanya vile, si mwaminifu. Wewe umeokoka lakini wewe si mwaminifu. Wacha nikwambie usikie, kinachokutesa ni hicho. Wewe bado mtoto, huna uwezo, maana wale waliopokea wote walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wana uwezo, wana mamlaka juu ya pesa, wana mamlaka juu ya uzinzi na usharati. Wanaweza kukaa na wanawake wa watu, wanaweza kukaa na wanaume wa watu, wanaweza kukaa na wasichana wa watu, wanaweza kukaa na wavulana wa watu, lakini wewe huna uwezo. Ukipewa tu nafasi kukaa na msichana, mate inatetemeka tu. Hakuna. Ukiona mvulana, ndio unaanza vituko. Na hata simu moja unataka tu wote wawe wako. Hauna uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unanyimwa imani. Unanyimwa imani. Na mimi naamini Mungu yule aliniletea, huyo ndiye wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yule Mungu aliniletea ni wangu. Huyo tu atanioa. Unaenda unamuuliza, kweli una uhakika utanioa? Hata juzi niliambia baba, umemwambia baba yako? Sasa ni tutaenda kumuona lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Una imani kwamba hiyo kazi umeapply ni yako. Ni yako. Tena unaomba ukisema, Baba asante kunipa hiyo kazi. Tena unaenda kutolea zaka hiyo kazi. Tena unaenda kutoa shukurani kwa ajili ya hiyo kazi. Hiyo kazi ni yangu, hiyo kazi nimepata. Nilienda Kibabii, nikaombea msichana mwingine kazi. Nikaambia Profesa Ibara, Profesa, huyo mtoto ni yatima. Hana mbele wala nyuma. Bishop, sasa hata hapa kazi mpe tu casual. Wacha ajishikilie tu asaidie yatima wenzake nyumbani. Bishop, sasa unajua mtoto wa wenyewe atakaa hapo. Si rahisi kuandika watu university, si rahisi kuandika watu profesa, lakini ni rahisi kwa mtu aliye na roho ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakafika mahali huyo mtoto ako na ukona wa Munyinyi. Mtoto wa Munyinyi mwenyewe hakushughulika. Haya, akawa casual. Amekuwa casual, wakagombana na Wamunyinyi na Wetangula kwa vita, sijui kulikuwa na profesa sijui mgani huko Shabi. Ndio Profesa Shabi sijui nani. Alikuwa anataka kumfukuza walete mwingine hapo. Vita vikazuka huko, vita wakasema ni Ibara ndiye amesababisha. Wakagombana mpaka hata wapendani. Karibu afute huyo mtoto akanipigia simu. Sasa Bishop, mnanipiga vita na mnataka hadi niwasaidie. Basi mimi sikupigi vita. Mimi ni Ngomi no Patris et Filii. Hata sikoko kwa siasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, wakasumbua huyo mtoto karibu wamtupe nje, wakamwacha. Juzi sijui saa ngapi ya usiku naona message. Nimepata barua. Huyu wa kupata barua naye ni nani? Nikaandika hapo, who are you? Asubuhi akasema, yaani umenisahau. Sina namba yako. Mimi ni Maureen. Wamenipa barua, wameniandika kazi, wameniandika permanent. Kuvumilia ndugu, kuvumilia dada, usiwe na macho ya kuona, uwe na imani. Wewe hauna mbele wala nyuma, hauna mtu wa kukusaidia, hauna mtu wa kukupeleka, umejipeleka mwenyewe. Amini hiyo kazi ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umeanza biashara kwa njia ya chini sana ambayo hata haina mbele wala nyuma. Usikubali mtu akucheke wala akudharau, wala biashara yenyewe isikucheke. Maana biashara inaweza kukucheka. Inakuuliza sasa, mtu kama wewe, mtu ambaye unajiweza vile unajiweza, mtu ambaye unatoka kwa familia ambayo wanajiweza tu sana, hii vitu unauza hapa hii si ni aibu? Mwambie wewe shetani ndio aibu. Wewe shetani ndio aibu. Mimi nitafaulu maana mimi ni wa Kristo. Na alifufuka kutoka kaburini, amekaa mkono wa kuume wa Baba, ako na mimi hapa, yuko juu ya biashara yangu, ataleta utukufu juu ya biashara yangu, ataleta utukufu juu ya kazi ya mikono yangu. Mimi nitafaulu, mimi nitafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwishowe utaona Mungu anakusaidia, unaona unainuka, unaona unajua kufuliza. Unajua kuna wengine hata hawajui kufuliza, hawajui. Kuna pesa pap. Unachukua huko ya haso la 500, unaenda kuleta ndizi unaweka hapo, unafuliza huku unapata kitu kidogo, huku kidogo unauza, unaongeza, unalipa, unasimamia hiyo fuliza mpaka ulianza na shilingi 1000, Unajikuta fuliza yako ni 10,000. Nani anafuliza 10,000 hapa? Eh? Mtu mwenye fuliza 10,000 hapa ainue mkono. Hakuna. 5,000? Oh, nyinyi wote ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Mwenye ako na haso la 2,000, haso la 2,000, ukifuliza unapewa 2,000 au ukiapply 2,000, 1,000, 500. Ah! Nyinyi ni waongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi hamsemi ukweli bwana. Eva, wewe fuliza yako ni ngapi? Unafuliza karibu 500. Lakini maximum yako ni ngapi?
500.
Oh. Ah, bwana, nyinyi hamniambii ukweli bwana. Okay. Wewe yako ni ngapi?
Mimi ya M-Shwari, Bishop.
Eh?
Mimi nakopanga M-Shwari.
M-Shwari.
Naweza kopa 40.
40,000. M-Shwari. Wangapi wa M-Shwari? M-Shwari. Yako ni ngapi? 9,100. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na nguvu na unakuwa na imani, unakuwa na tumaini, unasema mimi sitashindwa, mimi nitashinda, na nina imani ya kulipa hilo deni. Lakini wengine wanakopa na hawalipi. Wakikopa hiyo siku ndiyo anaenda kwa butchery, ananunua matumbo, ananunua nyama, anapita sokoni anachukua samaki. Yaani sasa hapo kwake ndio itakuwa sherehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote waliompokea walipokea uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hao ndio hulia Aba. Biblia inasema atakupa hekima na maarifa, atakupa moyoni hekima na maarifa, atakupa nguvu, atakupa bidii, atakufanya ufanye vitu ambavyo watu wa kawaida hawawezi kufanya. Atakupa macho ya kuona mambo ya siri, atakupa sikio la ndani. Mungu wako utakuwa tofauti na watu wengine, utakuwa tofauti na mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Piga kelele usiache. Wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Makosa ya watu wa Mungu ni kuelewa maana ya Kristo, ni kujua uwezo na mamlaka alionayo Kristo, tena anakaa ndani yao. Hawaelewi vile Kristo aliwahesabu wao kuwa bora, akatoa uhai wake kwa ajili ya watu hawa ambao wanaitwa Wakristo. Hawaelewi kwamba amekaa mkono wa kuume wa Baba, tena haketi tu huko, akanawaombea. Anawaombea. Anakuombea ufanyeje upone, anakuombea ufanyeje ufaulu katika biashara, anakuombea ufanyaje ufaulu katika ndoa yako, anakuombea ufanyeje uwe mzima, anakuombea ufanyeje uwe na courage. Maana Biblia inasema wenye nguvu ndio watakaouteka ufalme. Wenye nguvu, si waoga, si walegevu, si watu ambao ni wanaogopa kila kitu, wanatetemeka tu ati mimi hii siwezi. Ukiambiwa hii siwezi, mwingine aliimba, wewe huwezi, wewe huwezi, basi nani anaweza? Tusimame wapendwa, tumwambie Mungu leo asante, kwa sababu hukutuleta kwa hasara. Umenena na mioyo yetu na roho zetu, na ni ukweli kwamba sisi ni watu wa dhamana, isipokuwa hatujui, isipokuwa hatuelewi. Kubali mbele za Mungu. Biblia inasema, tulijifunza katikati ya wiki, unapoomba hakikisha umefungua vifungo vya uovu, na unapofungua vifungo vya uovu ulegeze kamba za nira, na unapolegeza kamba za nira uvunje kila nira. Hayo ndio saumu ambayo Mungu aliichagua. Hiyo ndio saumu Mungu alichagua, angaa watu wake waishi maisha mema. Kubali mbele za Mungu, mwambie Baba niko hivi. Usiogope kumwambia Mungu wako unyonge wako. Usiogope kumwambia Mungu wako udhaifu wako. Usiogope kumwambia Mungu ile shida ambayo uko nayo katika maisha yako. Usiogope kumwambia dhambi ambayo umeitenda inakutisha hata kuungama, kwenda kuambia mhubiri unashindwa. Mwambie Mungu, muulize akupe nguvu, akupe uwezo, akupe mamlaka, uende uungame hiyo dhambi. Mwambie mhubiri akuombee, ushinde pepo zinazokuandama. Tunapoenda kwa mkutano, wewe uwe huru. Mkutano.
Wewe pia ubarikiwe. Wanapoomba maombi, wewe pia ufunguliwe. Tunapofunga mwaka, uone maisha mapya ambayo Kristo alikuitia. Wewe nawe upate kazi, wewe nawe upate nyumba, wewe nawe upate biashara, wewe nawe upate amani katika maisha yako, wewe nawe upone. Maana uponyaji ni wako, kwa kupigwa kwake ulipona, lakini kuna kitu kinakuogofya, unaogopa kukitaja, unasema hata hiki nacho pia wanaweza kuungama. Biblia inasema ukimwaibikia Kristo, Kristo naye atakuaibikia. Usimwaibikie Kristo, muinue Kristo kuliko hiyo dhambi. Ihesabu hiyo dhambi vile Paulo alisema si kitu, akahesabu dhambi kuwa mavi, akaenda akasema wazi mbele ya watu. Wewe nawe kubali ukaungame kwa mhubiri wako, ukaungame kwa Mungu, umwambie mhubiri ukweli. Mungu akufungue, Mungu akuponye, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutakaze, Mungu akuumbe upya, Mungu akutendee mapya, Mungu akuangazie, akumulikie, akaangamize maadui wako, apeleke maadui wako katika zero, awafilishishe. Oh Yesu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa maisha yangu.
Hubiri watu wako kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lolote usiloliweza Bwana. Watu hawa ni viumbe vyako. Umesema uliwashika mkono, ukawaita, ukawaleta, kwa sababu wewe ni Mungu, ukawachagua katikati ya wengi, ili siku hii ya leo, siku ya miujiza, siku ya ishara, wakumbuke na wajue kwamba wewe ni Mungu wao na una kusudi ya kuwaponya, na una kusudi ya kuwaokoa, na una kusudi ya kuwabariki. Wakafahamu kwamba wao si watoto tena, wao ni watu wazima, na kuna kitu wamefahamu tangu waokoke, na kuna kitu wameelewa tangu waokoke, kwamba wao si vipofu, wao si viziwi, wamefunguka macho na masikio yao yamezibuliwa, kwamba kuna haki zao bado shetani anawazuia. Wape nguvu, wape uwezo wa kuteka nyara haki zao ambazo shetani amekalia. Bwana, wape mamlaka, maana ulisema wenye nguvu watauteka ufalme. Watu hawa Bwana, ukashushe nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao, ndani ya roho zao, ukawajaze upako wa nguvu za Roho Mtakatifu, hivi tunapofunga na kuomba Baba, hivi tunapoelekea katika mkutano wa Krismasi, ninakusihi Mungu ukadhihirike ndani mwao na ukadhibitike katika maisha yao, wajue kwamba wewe ni Mungu wao na ulikusudia kuwaokoa. Walikuwa watoto Baba, walikuwa ni watu hawajui kwamba wana urithi, walikuwa hawaelewi kwamba wana urithi, walikuwa hawafahamu kwamba wana urithi. Wape kuelewa, wape kufahamu hilo neno Bwana, ukawape ufunuo wa neno hilo, wape kutafakari juu ya hilo neno usiku na mchana Baba, wakateke nyara baraka zao, wakatamke Bwana hizo baraka na wakazidai mbele ya kiti chako cha enzi, wakadai usiku na mchana, maana ni zao Baba. Tena wakasichukue, wakachukue uzima, wakachukue uponyaji, wakachukue baraka, wakachukue amani, wakachukue ushindi wako, maana wao ni washindi Baba. Hukuwaumba watu masikini, hukuwaumba watu wa laana, uliumba watu wazuri wanaofanana na wewe Mungu. Sante Bwana, sante Baba wa mbinguni, maana watatafakari juu ya hili neno usiku na mchana Baba, watatafakari juu ya hili neno, hawatakuacha Bwana, tena hawatakupungukia Bwana. Usiwapungukie, kaa pamoja nao, uwatie tumaini, uwatie imani, uwatie nguvu na uwezo na mamlaka kutoka juu mbinguni. Watu hawa wawe viumbe vyako Bwana, utukufu wako usiwaache Jehova, Roho wako Mtakatifu asiwaache, awe mwalimu kwao usiku na mchana Baba, wakapata hakika kupokea haki zao. Nasema asante Yesu, maana umesikia. Na kushukuru Baba wa mbinguni, maana umetendea yule ndugu na yule dada. Atashangilia Baba, atasema hakika huyu ndiye Mungu tuliyekuwa tunangojea, na tushangilie kwa ajili ya wokovu wake. Tembelea yule ndugu, tembelea yule dada, tembelea yule mgeni Baba, tembelea yule yatima, usimwache nyuma na mjane. Bwana, watembelee watu wako Jehova. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Masia, nyosha mkono wako Jehova, nyosha mkono wako juu ya yule ndugu na yule dada, nyosha mkono wako juu ya yule aliye na hitaji Bwana, ukamponya akajua kwamba wewe ni Mungu. Uhimidiwe na uinuliwe Baba, maana wastahili sifa na utukufu. Ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote waseme amen. Watu wote waseme amen. Watu wote waseme amen.
Usimkubali shetani akutawale tena. Mwambie, mimi huyu unayeniona si mtoto tena. Nimetambua na nimejua na nimeelewa na nimefahamu kwamba niko na haki zangu kutoka kwa Baba. Na alitoa mwanawe wa pekee, mwana akatoa uhai, akamwaga damu ya thamani pale Kalvari. Mimi nikakombolewa na nina urithi kutoka kwa Baba, hutanizuia tena kutoka leo. Biblia inasema pigeni shetani na shetani atatoroka. Atatorokaje ikiwa wewe mwenyewe unasema mimi naonekana mimi nilizaliwa na bahati mbaya? Kazi yako ni kuangalia watu na kuwaambia watu ulizaliwaje, watu uliamkaje. Wewe ni wa kusifu watu vile waliamka na vile walizaliwa. Hata wewe kiri kwa kinywa chako kwamba wewe hukuzaliwa kwa laana, tena wewe si wa laana, wewe ni wa baraka, wewe ni mbarikiwa, wewe umeinuliwa, umeinuliwa tena juu zaidi, juu zaidi. Mimi sikukubali mtu anifedheheshe. Huwa nawashuhudia kila siku. Siku moja mwalimu wangu wa literature akanipa negative 0.001, na nikamwambia mwalimu, hata ukaandika 0 mara 100,000, mimi nitafanya literature na mimi nitapata literature na mimi nitapata distinction kwa literature. Huyo mwalimu alijaribu kunivunja moyo, mwishowe akakubali kwamba mimi sivunjwi moyo, nikikusudia kufanya jambo nitalifanya tu. Basi wewe kuwa na nia safi, wewe kuwa na mawazo mazuri, fikiria vyema, uangalie kitu kwa njia ya mafanikio, usiangalie kitu kwa kushindwa. Mzungu anasema always have a positive thinking, kwamba utashinda, kwamba utafaulu, kwamba wewe ni mshindi, uta break through. Na hayo yote